Ni Alhamisi ya tarehe 12 mwezi Juni mwaka ni wa 2025, siku ambayo bila shaka macho na masikio yote yameelekezwa katika majengo ya bunge na ambapo waziri wa fedha John Mbadi amewasilisha bajeti ya mwaka 2025-2026 ambayo ina makadirio ya takriban shilingi trilioni 4.23. Ni bajeti ambayo bila shaka imezua hisia tofauti tofauti miongoni mwa wananchi. Mtazamaji, tumekuandalia taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, lakini kwanza kabisa ni yaliyomo. Wakuu wa idara ya polisi wapata wakati mgumu kujibu ni kwa nini mpaka sasa hakuna yeyote aliyekamatwa kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Madai ya njama ya kufichua ukweli yaibuka huku maafisa wa DCI wakiwa mbioni kunasa picha za CCTV kutoka maeneo husika licha ya kuwa uchunguzi unapaswa kufanyiwa mamlaka ya IPOA.
With the Independent Oversight Authority, Kenya National Commission on Human Rights, and other stakeholders. Prompt cooperation with external investigations into custodial deaths and complaints of abuse.
Polisi walazimika kutumia vitoza machozi kutawanya kundi la waandamanaji waliojitokeza kuonyesha ghadhabu yao na kifo cha mwanablogu Albert Ojwang. Majeraha na hasara kubwa yamerekodiwa huku baadhi ya magari yakiteketezwa. Na Wakenya kutoka maeneo mbalimbali watoa hisia zao kuhusu bajeti iliyowasilishwa bungeni leo, wengi wao wakihisi kuwa haitawafaidi. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Kuna mengi tu tuliyokuandalia. Karibu sana, mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Mtazamaji, tunaanza na taarifa kuwa Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wametoa hisia zao kuhusu bajeti iliyowasilishwa bungeni leo, wengi wao wakihisi kuwa haitawafaidi Wakenya hao, wakisema kuwa bajeti ingewafaa ikiwa ingekuwa na vipengee ambavyo vingesababisha bei ya bidhaa muhimu kushuka, huku sasa wakiitaka serikali kuwaweka Wakenya mbele katika mipango yake ya kiuchumi ili kuhakikisha ufanisi wa uchumi wa taifa.
Mambo ya budget, sukari gunia moja kutoka Kitale mpaka Kokro inakuwa 15,000. Sasa sisi tumekosa kusema hata mambo ya budget. Hata ile pesa ya wasee wale walikuwa nakula mshahara ya kidogo kidogo hii, hata makansela zile tuliretire, tulisema tulipwe, hakuna.
Hii bajeti ambayo inasomwa, sisi kama wale watu wa chini tunataka tuone action, tunataka tuone vitendo, sio mambo ya kuongelea na ikwame huko. Bajeti wakisoma, sisi wananchi wa chini tunataka unga iteremke, tunataka sukari iteremke, kwa sababu saa hii sukari gunia imepanda zaidi. Hata wengine hawakunywi, wanaangalia tu sukari na macho.
Kulingana na vile wameweka pesa kwa security, tunaona wameweka 425 billion ambayo tunaona hiyo pesa ni mingi, lakini kwa ground huku hatuoni chochote. Mapolisi hapa Turkana County kuna police station hazina magari. Ukienda pale kupeleka ulalamishi unapata hakuna mafuta kwa hiyo gari. So naomba kama mambo na agriculture, naona wameweka 100 billion, 120 something billion. So tunaomba serikali ijaribu kuongeza pesa kwa agriculture na pia kwa Ministry of Water, sababu kwa Ministry of Water kuweka 100 million kwa Ministry of Water ni kama kuharibu mambo na water supply hapa kwa nchi.
Na upasuaji wa miili ya Collins Kipyatich na Simon Yego ambayo ilipatikana eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru baada ya kudaiwa kutekwa nyara katika kaunti ya Elgeyo Marakwet umefanyika leo katika chumba cha wafu cha Nakuru. Miili hiyo ikionyesha dalili za kuteswa kabla ya kunyongwa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Chalo ni kwamba chama cha wanasheria LSK tawi la Nakuru kimeshtumu mauaji hayo.
Kwa muda wa masaa 3, mwanapatholojia wa serikali Titus Gurungu alifanya upasuaji wa miili ya Collins Kipyatich na Simon Yego katika makafani ya Nakuru, ambapo miili hiyo ililetwa na polisi baada ya kupatikana ikiwa imetupwa eneo la Rongai. Ripoti ikionyesha dalili za kuteswa kabla ya kuuliwa, huku wote wakiwa wamekatwa mikono, vilevile wakiwa na alama ya kunyongwa shingoni, huku miguu ikiashiria kufungwa kwa kamba, mapafu ya wawili hao yakionekana kuathirika kwa kukosa hewa kabla ya kufariki.
Pande ya Collins tumeona ni kama alikuwa na string kwa shingo, ni kama alikuwa struggled.
Simon alikufa kwa kupigwa kifua, akafunjwa makoti na pia akawa suffocated.
Kwa mujibu wa familia, Collins Kipyatich mwenye umri wa miaka 22 alikamatwa na maafisa wa polisi akipokea matibabu katika kituo cha afya cha Tot, akafikishwa katika kituo cha polisi cha Tot kabla ya kutoweka.
Alikuwa amelazwa siku moja Tot Hospital, na kesho yake ndio alienda akachukuliwa na askari akaletwa Tot Police Station.
Simon Yego mwenye umri wa miaka 42 ambaye ni mhudumu wa teksi akitumia gari aina ya Probox anadaiwa kutekwa nyara na ambulensi akiwa na mteja wake akiachiliwa, huku akisimulia kuwa waliojiwa kuhusu kifo cha kasisi Alois Bett.
Huyo mama alikuwa anahojiwa pengine kuhusu ule priest aliuliwa huko, na baada ya mama kusema yeye ni lift, yeye ni abiria, alikuwa kwa hiyo Probox kama abiria, aliweza akarudi akawachiliwa.
Kifaa cha GPS kikionyesha gari hilo lenye usajili wa nambari KDS 168D likihamishwa maeneo mbalimbali jijini Nairobi tangu kugundulika kwa mara ya kwanza kwenye makutano ya Babadogo na barabara ya Jogoo.
Tukaitrace ikiwa Kariobangi South and then ikapotelea hapo sasa.
Chama cha mawakili nchini LSK tawi la Nakuru kikiongozwa na naibu wake wa kitaifa Kabata Mwaura kimeshtumu vikali misururu ya mauaji ambayo inahusishwa na maafisa wa polisi, huku kikiahidi kushirikiana na IPOA na vitengo vingine ili kuhakikisha waliohusika wanawajibishwa.
It is a sad state of affairs that people are losing lives, people's rights are being violated under the hand and the watch of the very people who have been mandated by law to protect life.
Mike Chelo, TV47.
Asante sana Mike Chalo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuzidi kukutaarifu na ni kuwa serikali ya Kenya Kwanza sasa inasema bajeti ya mwaka 2025 2026 haitawakandamiza Wakenya licha ya ongezeko la makadirio ya mwaka huu kwa zaidi ya shilingi bilioni 200 ikilinganishwa na mwaka jana. Akizungumza wakati wa kuweka wazi makadirio ya bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 4.2 bungeni, waziri wa fedha John Mbadi amesema serikali inapania kupunguza matumizi ya kila siku na kuziba mianya inayokisiwa kupoteza pesa za umma katika juhudi za kufadhili bajeti hiyo.
Mr. Speaker, I am confident that the policies and structural reforms I have outlined provide a solid foundation for sustaining our socio-economic transformation. These measures are designed to stimulate job creation, strengthen our economic recovery, and ease the cost of living. I therefore call upon honorable members and all Kenyans to support the implementation of the budget as we work together in pursuit of shared prosperity. Finally, Mr. Speaker, the journey to a prosperous Kenya calls for leadership and collective commitment of all Kenyans. Last year, the Orange Democratic Movement joined hands with the United Democratic Alliance under Kenya Kwanza to form a broad-based government. This unity has brought renewed peace and stability to Kenya and fostered inclusive development beyond tribal lines. I wish to acknowledge with gratitude the unwavering leadership and vision of His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto and His Excellency the Deputy President Professor Kithure Kindiki. I also wish to recognize the invaluable efforts of the Prime Cabinet Secretary, the Attorney General, my fellow Cabinet Secretaries, Principal Secretaries, accounting officers, and all personnel across government ministries, departments and agencies who have diligently contributed to the development of the financial year 2025-2026.
Tuzidi kukutaarifu mtazamaji, na ni kuwa Wizara ya Afya imewarai wakazi ambao watoto wao walipaswa kupokea chanjo ya BCG na polio katika miezi 6 iliyopita lakini hawakuweza kuzipata, basi waweze kufika katika vituo vya afya kupata chanjo hizo, kwani tayari zimewasili nchini.
Today we are receiving over 3 million doses of the BCG vaccine that helps TB and 3.2 million doses of oral polio vaccine. This is a major boost to our national immunization efforts. This consignment has been made possible through the swift and commendable action of the Ministry of the National Treasury, and we are very grateful to the rapid allocation of resources. The National Treasury and ourselves, we have agreed in principle that certain budget lines, including vaccines and immunization programs, will never again be subjected to budget harmonization and rationalization and supplementaries. That we have an assurance from the CS National Treasury and his team.
I want to urge the community health promoters to go all out and get the mothers, the caregivers, so that they can take their children for vaccination to ensure that we save lives.
Working very closely with the county governments to develop sharper micro plans with the community health promoters to ensure that the zero-dose children, that is about 20 to 30,000 children in Kenya that have never interfaced with the vaccination program, are reached.
Na wakuu wa idara ya polisi ya kitaifa walikuwa na wakati mgumu kutoa maelezo kwa nini kufikia sasa hakuna mtu yeyote aliyekamatwa katika uchunguzi wa mauaji ya mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang aliyefariki mikononi mwa polisi katika njia tatanishi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu ni kwamba madai ya njama ya kuficha ukweli katika uchunguzi wa mauaji hayo yameibuka, huku maafisa wa DCI wakisemekana kuanzisha uchunguzi wao, kauli iliyopingwa na mkurugenzi wao Mohamed Amin.
Mapema leo, maafisa kutoka idara ya DCI walifika katika hospitali ya Mbagathi wakiwa na nia ya kutoa picha za kamera za CCTV za usiku wa kuamkia Jumapili. Inadaiwa kuwa kulizuka sintofahamu baada ya maafisa hao kukosa stakabadhi zinazofaa, ila suala hilo lilisuluhishwa na baadaye kufanikiwa kupata kanda hizo. Juhudi zao pia ziliwafikisha katika makafani ya City, pia wakitaka kupata picha hizo, ila hawakufanikiwa. Hatua ambayo inaibua maswali ya ni kwa nini idara ya DCI iko mbioni kunasa picha hizo licha ya kuwa uchunguzi wa kifo cha mwanablogu Albert Ojwang uko mikononi mwa mamlaka ya IPOA. Akifika mbele ya kamati ya bunge ya usalama, mkuu wa DCI aliyeambatana pamoja na wakuu wa idara ya polisi wakithibitisha kuwa hawapaswi kufanya uchunguzi wao.
I have my homicide detectives. The main function is to investigate matters relating to homicide. In this particular matter at hand, Honorable Chair, the Office of the Director of Public Prosecutions issued a directive directing the IPOA to investigate the matter and forward the file to his office for his further perusal and advice. Under the circumstances, Honorable Chair, we may not conduct parallel investigations because already IPOA is investigating this matter.
Huku uchunguzi katika mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang ukiendelezwa, mkuu wa mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi Isaac Hassan alikuwa na wakati mgumu kutoa maelezo kwa nini kufikia sasa hakuna yeyote aliyekamatwa.
Are you coming before us before you take people to court when from your evidence we can see people who can be presented, even just to be held before the conclusion of investigations?
Hassan naye akijitetea na kutoa maelezo kuwa idara ya kutathmini utendakazi wa polisi yaani IPOA haina mamlaka ya kuwakamata washukiwa, bali jukumu lao ni kufanya uchunguzi.
We have not arrested anyone because we don't have powers of arrest. There are people that, as we are speaking now, we should have them in custody, in custodial sentence, as we await to prepare charges.
Aidha, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja amedai kuwa mtu yeyote ambaye atatajwa kuhusika katika mauaji ya Ojwang akiwemo naibu wake hana budi kujiondoa ili kuwezesha uchunguzi wa haraka kufanyika.
The DIG is going to be mentioned, then definitely he will read the statements, and I believe it's on that basis that now he can be able to step aside to allow for that completion of that investigation. My submission, Honorable Chair.
Na hasira kufuatia kifo cha Albert Ojwang zilizokuwa zimeenea mitandaoni hii leo sasa ilifika mitaani katikati mwa jiji la Nairobi, waandamanaji wakimiminika kwa kile kilichotarajiwa kuwa maandamano ya amani kudai haki kwa kifo cha Albert Ojwang aliyefariki mikononi mwa polisi. Polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya waandamanaji hao ambao baadhi yao walizuia barabara zinazoelekea bungeni ambapo hotuba ya bajeti ya taifa ilikuwa inatarajiwa kusomwa. Na ghadhabu zilipozidi, magari mawili yaliteketezwa. Licha ya Rais William Ruto katika taarifa yake jana kukiri kuwa tukio hilo ni la kusikitisha na lisilokubalika, wengi hapa wanahisi kuwa hili halitoshi, wakitaka kujiuzulu kwa naibu inspekta jenerali wa polisi. Idadi ya waliojeruhiwa bado haijulikani licha ya ripoti mitandaoni kuwa kuna baadhi ya waandamanaji waliojeruhiwa.
54G. Sijapata taarifa kamili kama haya ni magari yanayomilikiwa na nani, lakini kama unavyoona ndiyo hali ilivyo eneo hili. Moshi mkubwa na hofu ni kwamba huenda moto huu.
Na wakati bajeti ilipokuwa inasomwa hii leo alasiri, wakazi kutoka eneo la Suba alipokuwa mbunge ambaye sasa ni waziri wa fedha John Mbadi walijitokeza na kujumuika pamoja kwa ajili ya kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kupitia runinga. Jamii kwa pamoja ikijivunia kuona kuwa mmoja wao anatekeleza shughuli hiyo pevu wanayodhani itaboresha hali ya Mkenya wa kawaida. Kama anavyoripoti Quinto Wafula, wakazi wameshinikiza kufutwa au kufuatwa kwa yote yaliyo katika bajeti hiyo ili kuboresha hali nchini. Tazama.
Alasiri ya leo, makumi ya wakazi walifurika katika ukumbi huu mjini Magunga ili kushuhudia tukio hili walilotaja la kihistoria kwa jamii yao. Kufuatilia kwa pamoja matangazo ya moja kwa moja, mbunge wao wa zamani na waziri wa fedha John Mbadi akitekeleza jukumu lake bungeni.
That is a history being made today that the son of this great soil of Subaland and Homa Bay County is reading the budget policy.
That is being read by the son of the soil makes us get it with some appetite, some form of appetite, and it brings our lost hopes. The hopes that we lost at the death of Thomas Joseph Mboya are now reverted.
Wamejivunia kumuona mmoja kutoka jamii yao ambaye wanadai haijakuwa na mwakilishi katika ngazi ya kitaifa, wakimiminia Mbadi sifa sufufu na kutaja kuwa na uwezo wa kubadilisha hali na kuiweka nchi hii mahali bora kiuchumi.
Since we came to know him, we've always prayed that one day, one time, he gets into the treasury. This is the most befitting position for John Mbadi because he's a mathematician and he has been Pro-common man all since he began politics.
Licha ya furaha na bashasha, wakazi hao wametoa rai kwa serikali kuhakikisha kuwa makadirio yote yaliyo katika bajeti yanafikiwa na Mkenya anapata afueni, haswa katika nyakati hizi ambazo wengi wamelalamikia kufinywa na mzigo wa gharama ya maisha.
And we are very hopeful that the reality of this budget is going to touch our lives.
Quinto Wafula, TV47.
Na michezoni ni kuwa waziri wa fedha John Mbadi amependekeza shilingi bilioni 29.7 kuelekea kwenye Wizara ya Michezo, Utamaduni na Burudani.
Stimulate tourism growth, sports, culture, recreational and arts. Mr. Speaker, in order to harness national pride, empower our youth and position Kenya as a regional beacon of talent and heritage, I have proposed an allocation of 29.7 billion to support sports, culture and recreation as well as tourism. This proposed allocation includes 13.5 billion for the Sports, Arts and Social Development Fund, 2.3 billion to establish an automation and digitization system for the sports registrar, 241 million for the Anti-Doping Agency of Kenya to make Kenya remain competitive in the athletics and other sports. 402 million for Sports Kenya, 245 million for the Kenya Academy of Sports, 8.2 billion for the Tourism Fund, and 4.8 billion for Tourism Promotion Fund.
Na wagombeaji wa viti mbalimbali kwenye klabu ya soka ya AFC Leopards wanaendelea kujiandaa kabla ya uchaguzi mkuu wa klabu hiyo kufanyika rasmi tarehe 29 mwezi huu. Wagombeaji Isaac Mulindi anayegombea kuwa katibu mkuu na Boniface Ambani ambaye anagombea wadhifa wa mwenyekiti wameidhinishwa na IEBC rasmi kuwania nyadhifa zao, wote wakiwa na ajenda za kuimarisha klabu hiyo ambayo haijatoa ubingwa wa ligi kuu kwa zaidi ya miaka 25.
AFC Leopards has got a very huge countrywide fan base. But right now, I should be able to say we have to go back to the roots in a way for us to be able to bring the club back up. In fact, we need to kind of see to it that when you want to change the National League, you've got to start with our clubs in the National League. And when you want to change the international games as far as professionalism and quality, our clubs and the national team has got to be on point. If we want to go international, we have to start from the clubs downwards, change the structures of the clubs, and make sure that we are professional enough to be able to do a presentation that each and everybody will look at and see to it that we are doing the right things and things are structured.
Long time we have had a disconnect between the fans and the club. The branches also have had a very big disconnect between them and the office. I'm coming in to restructure everything. Yeah? This club has to be restructured. When it comes to financial sustainability, it has to be restructured. When it comes to technical side, it has to be restructured. When it comes to marketing, it has also to be restructured.
Tunategemea uchaguzi huru ambapo ni uchaguzi wa haki, ambapo ni uchaguzi ambao kwamba utakuwa unapeana mwelekeo na kuangalia mbele ya maisha ya mbele ya klabu yetu FC Leopards.
Na Dismas Indiza kutoka klabu ya michezo ya Kakamega alionyesha ubabe wake na kuibuka bingwa wa makala ya pili ya mashindano ya gofu ya Sunshine Development Tour yaliyoandaliwa katika uwanja wa gofu wa Ruiru jijini Nairobi. Indiza alitinga ushindi huu kwa kumbwaga John Lejirma katika shimo la mwisho na kujinyakulia zawadi ya fedha taslimu shilingi 400,000, huku Rizwan Charania na Samuel Njoroge wakilazimika kuridhika na nafasi ya tatu kwa upande wa kinadada. Naomi Wafula kutoka Vipingo Ridge Golf Resort aliendelea kudhihirisha ubora wake akiongoza kitengo cha wanawake na kumaliza katika nafasi ya 8 kwa jumla.
Jana tu hapa bado tunapiga mbali, siwezi sema nimezeeka, ndio niko mimi ni mzee, umri ya miaka 55, nimeretire tayari. Sio kuretire kwa golf, nimeretire kwa kazi. Sasa kazi yangu ni golf, sasa siwezi sema nimeretire, lakini nimefurahia kwamba kwa sababu ninacheza na vijana bado tunacheza tu na hapo, hawanishindi, hawanipiti mbali, tunapiga mpira sawa, tunapata sawa, tunachip sawa, tunaambia hata wananijua, si ati wananielewa sasa. Sasa bila nimeshinda hivi sasa wananijua sasa, oh, wakiona nikiingia hapo wanajua, oh, Indiza yuko.
It's just one of those fine bad days. I mean, any sport, you tend to wake up thinking you have it, but slips away. I mean, this is the third time, but I just want to say I'm not losing hope. I'll take it as a fuel going forward.
It was a good week. I played solid from day one. I think my key to preparing for this week was a good performance last week, even though I didn't play that well in the final round. But I had two good rounds last week just to kind of give me a good gauge on where my game is to come into this week.
Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia. Asante sana kwa kutazama. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Kwaheri kwa sasa.